Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ndugu mpendwa, nichukue nafasi hii kukualika kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Bado nina tafakari na wewe vitu ambavyo Mungu anatumia kutakasa watu wake. Nilisema jambo la kwanza, anatutakasa kwa njia ya Roho Mtakatifu, na njia nyingine ya pili nikasema anatutakasa kwa neno, lakini njia nyingine ya tatu ambayo ni ya mwisho, anatutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anatutakasa kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Damu ya Kristo hutoa utakaso wa muda peke yake. Ani damu ya Yesu Kristo inatutakasa tu kwa muda ilipomwagika pale msalabani. Kipengele hiki nimekiongea sana, nimekizungumza sana. Ndio unapoona raha ya kufuatilia vipindi, masomo yanajirudia. Hata sisi tuliopata kaneema ka kusoma theology, utakuta vitu, mada nyingi zinajirudia. Kwa hiyo utaona damu ya Yesu Kristo jinsi ambavyo tangu tuanze kurusha vipindi tunaitafakari damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye utakaso nako tunaona damu ya Yesu Kristo nayo ni kipengele kimojawapo ambacho Mungu anakitumia kututakasa sisi, ingawa inatakasa kwa muda, lakini Roho Mtakatifu tunaye ndani yetu ambaye anatutakasa kila siku. Neno la Mungu tunakutana nalo kila siku linatutakasa. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani, na ilipomwagika pale msalabani, baadaye ikakoma, haikumwagika tena. Ilipokoma haikumwagika tena, Yesu akakata roho, akaenda kuzikwa, na alipokwisha kuzikwa akafufuka siku ya tatu, na sasa yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma Waebrania 13 sura ya 12 utaona damu ambavyo inatutakasa, inavyotutakasa kutoka kwenye maisha yetu ya dhambi. Inataka tutubu kila siku kwenye maisha yetu, tuungame dhambi zetu, tujioshe, tujisafishe, tujitakase kwa damu yake. Kwa hiyo damu ya Yesu haiachi kututakasa, inaendelea kututakasa, ingawa inatutakasa kwa muda. Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, ulikuwa na mimi Mchungaji Daudi Maira Magolima. Tumetafakari njia kuu tatu ambazo Mungu anatumia sisi kututakasa. Tukaona njia ya kwanza ambayo ameitumia ni neno, ni Roho Mtakatifu, na njia ya pili ni neno la Mungu, na njia ya tatu ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu tu akufunulie, uyajua tu, uyajue tu, uyafahamu, uyaelewe. Aujitakase wewe mwenyewe, mtoto wa Mungu, aujitakase wewe mwenyewe. Kama unasubiri kujitakasa wewe mwenyewe, utakwenda jehanamu. Msogelee Mungu, msogelee Yesu ili aweze kukutakasa. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.